Kwa nini nafundisha maneno haya? Mungu aliniambia juzi juzi tu, asema nashangaa kanisa langu, watumishi wa Mungu wamewafundisha watakatifu wangu kuwa katika msingi na mtazamo wa mafundisho ya awali ya kukulia wokovu. Ndio msingi unaoendesha maisha yao duniani. Amen. Amen. Lakini akaniambia mtazamo wangu haukuwa hivyo. Hiyo ni process, lakini wengi wameachwa kwenye msingi ule wa kukulia wokovu. Amen. Baada ya kufundishwa na mafundisho wakakuambia endelea. Asema mtazamo wangu juu ya kanisa ilikuwa ni kuingia kwenye hali ya mtazamo wa utawala, mtazamo wa kumiliki, mtazamo wa kuyaendesha mambo, wakae kama watawala, kama wenye mamlaka duniani, mtazamo wa kimamlaka. Mamlaka. Kanisa lijue kwamba linayo mamlaka duniani. Hallelujah. Amen. That the church should take his position, should take the position of kingship. Kanisa lichukue nafasi ya ufalme. Nafasi ya ufalme ni utawala. Nafasi ya ufalme ni mamlaka. Nafasi ya ufalme ni kiti cha enzi, ni mahali pa juu. Haleluya. Mahali ambapo kanisa litatisha vitu vyote viwe chini ya nyayo zake. Funuo mwingine ambao Mungu alinipa, kasema moja ya vitu ambavyo kanisa linapoteza, limesahau kutumia wala alielewi kutumia mamlaka yake. Kaniambia, kumbuka kila siku kabla hakujapambazuka. Amen. Kabla hakujapambazuka, kumtiisha shetani. Akusema mapepo si wachawi, si vibwengo vya mkera, japo na vitishaga mimi, lakini anasema kumtiisha shetani awe chini ya nyayo zako. Kaniambia, unakumbuka shetani aitaka awe juu yangu mimi Mungu? Amen. Amen. Unakumbuka shetani aitaka awe juu ya Mungu? Akaniambia, unafikiri usipomtiisha atakubali awe chini yako? Akaniambia, lakini kwa sababu nilipa kanisa mamlaka, mnaweza mkamtiisha awe chini ya nyayo zenu kabla hakujapambazuka. Kasema, kwa nini nakwambia hayo? Asema, nilipowafundisha sala ya Bwana niliwaambia kila inapoitwa leo mseme, e Mungu utupe leo riziki yetu. Sijui kama mnaombaga hiyo au mnadharau. Riziki zinaombwa kila siku. Riziki za fedha, riziki za mavazi, riziki za chakula, riziki za nyumba, riziki za facilities za ndani, furniture, facilities za nje, riziki za viwanja, riziki, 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 kila mtu ana riziki yake. Mungu akaniambia, kwa sababu nilisema hivyo kwa sababu mimi nina kawaida ya kuachilia riziki ya watakatifu kila siku iendao kwa Mungu. Nikasema tungeelewa hilo tungekuwa matajiri kweli. Kila siku riziki zinaachiliwa. Lakini akaniambia, lakini kwa sababu kanisa limeshindwa kutumia mamlaka yake, utawala wake duniani, Shetani anapanda juu, anachukua riziki za watakatifu wasioomba zote, anawapa awapendao. Kaniambia shetani hana viwanda, hana uwezo wa kucreate, kutengeneza kitu. Shetani hana uwezo wa kuumba. Amen. Amen. Shetani hana viwanda, anafanya mateka viwanda vya wanadamu. Anakuwa nyuma ya cheni, mafuta, vitu mbalimbali na mavazi. Ndio maana ukinunua chochote lazima ukikomboe kwa damu ya Yesu. Sasa ukimiliki wewe. So kimetengenezwa kwa minajili ya mifumo ya mizimu yao huko China, India, Uturuki, wapi, wana misingi yao. Shetani amewafanya watishwe chini yake, watengenezwe chini ya upako wake. Kwa vinakuja na upako wa shetani kwa sababu yuko nyuma hivyo vitu, amewateka. Haleluya, haleluya. Akaniambia, lakini kama ukikumbuka, kabla hakujapambazuka kumtisha chini ya nyayo zako, kila riziki ya siku iendayo kwa Mungu itakuwa mikononi mwako. Haleluya. Mtu wa kawaida hawezi kumtisha shetani, bali ni yule aliyeketi mahali pa juu, ni yule aliyeketi kwenye utawala, anayeielewa mamlaka yake. Usipoelewa mamlaka, usipoelewa kiti cha enzi, haleluya, haleluya, huna tofauti na mwanadamu wa kawaida aliyeko duniani. Biblia inasema sisi sio wa dunia hii. Haleluya, haleluya. Tulifufuliwa na Yesu Kristo, tukapaishwa pamoja naye, tukaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja naye, tunatawala pamoja naye na tunamiliki pamoja naye. Shetani yuko chini ya nyayo zetu. We command the devil from the throne. Haleluya. Nguvu zetu zinaoperate kutokea juu. Haleluya. Wewe si wa chini. Haleluya. Kiasi cha kuchezewa, hutakiwi kuchezewa hata kidogo. Pamoja na ufunuo huu, lakini nimejifunza sana maneno haya kwa watumishi waliotangulia, kina Idahosa, kina Kenneth Hagin, kina Wigglesworth, walielewa nini maana mamlaka duniani. Achana hao waliofuata, lakini mitume kina Petro walielewa nini maana mamlaka duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kazi yako sio kunyenyekea kwa shetani, kazi yako ni kunyenyekea kwa Mungu. Ukilia mbele za Mungu hautalia mbele za mwanadamu. Ukimpigia Mungu magoti hutapiga magoti mbele za mwanadamu. Hatuendi kwa Mungu kwa sababu tunaomba pesa. Tunaenda kwa Mungu kwa sababu tunataka upako zaidi, tunataka nguvu zaidi, tunataka mamlaka zaidi, tunataka ufunuo zaidi, ili tutoke mbele za uwepo wa Bwana twende kutawala chini ya mbingu. Wanadamu, wachawi, waganga wote, nguvu za giza ziwe chini ya nyayo zetu. Haleluya, haleluya. Kanisa likielewa mtazamo huu, mahali hapa hapatoshi. Nasema mahali hapa hapatoshi, maana kanisa limejitambua na yanena mafuriko ya watu walioelewa yafurike mahali hapa, watu waliofunuliwa siri za Mungu katika jina la Yesu, yawe mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.